Siku hizi damu sio nzito tena, heshimu watu. Damu sio nzito tena. Alafu siku hizi tofauti na zamani, siku hizi maskini anapata na matako hayalii m'bwata, alafu fresh. Ng'ombe wa maskini anazaa na anatoa maziwa. Yaani haya sio maisha ya kukalilishana vitu, haya ni maisha ya black black white white. Damu sio nzito tena. Ndugu zetu ndo watu ambao wanatamani kutuona tuna feli kwenye maisha. Ndugu zetu ndo wanaotuongelea vibaya. Ndugu zetu ndo watu ambao wanatamani tufe ili wamiliki mali zetu. Yaani mfano unakuta mimi ndugu zangu ndo wamekaa wanasubiri, wanatamani kuona siku nimekufa au nimepata matatizo ili wajiwaie. Huyu atawahi gari, huyu atawahi nyumba, huyu atawahi nguo, mwingine atawahi gold, mwingine atataka ng'ombe zangu. Yaani kibaya zaidi sasa mwingine atataka mke wangu. Ndo tatizo linapoanzia hapo. Kwa hiyo ndugu ni washenzi sana. Yaani siku hizi damu sio nzito tena, kwa sababu ndugu zetu wa damu ndio washenzi mbwa. Yaani ndugu ndio washenzi. Alafu kuna ndugu amekaa wanasema sisi ndio tutakuja kukuzika. Bro, mfano kama mimi naweza nikazikwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni icon. Alafu mimi naweza nisizikwe kijijini, mimi nitazikwa, naweza nikazikwa da. So yani kama ndo umekaa hapo umekalisha 1200 ndugu yangu, natamani nife ili useme sisi ndo tutakuzika. Pumbavu wewe. Yeah. Pumbavu kabisa, shenzi. Yaani umekaa unasubiri unatamani, oh, siku chifu afe niende nikamiliki ng'ombe. Wewe mpumbavu, tafuta zako. Maskini anapata na matako yalii m'bwata. Shenzi type. Mtumie ndugu yako yoyote ambaye anatamani ufe upate matatizo.